Kimya, lakini ni kama yuko pamoja na bodi ya ligi na TFF, ndio maana hayuko front sana, kwa sababu tayari yeye ni kama makosa yake yalikuja kuhalalishwa na nani na bodi wao wenyewe.
Yeah. Na bodi.
Kwa hiyo kwa namna za Simba unamtoa kwenye makosa, kwa sababu kama nimeshasema nimegomea mchezo sileti team and then mechi imeahirishwa, that means sina makosa tena, si ndio? Kwa hiyo sasa kitu ambacho labda Yanga wanatafsiri kama ni influence ya Simba, yani kwa nini Simba aseme vile and then game iahirishwe, si ndio? And then pia kuna hizo tumekuwa tukisikia sababu za chini chini kwamba baadhi ya viongozi wa Yanga tuseme waliopita, ni hakuna mahusiano mazuri baina ya rais wa TFF na baadhi ya viongozi wa Yanga. Kwa hiyo unaona pia kuna kuwa na influence kama hiyo kwamba is either labda Yanga wanadhani sasa ni kama yani ni kama maamuzi ambayo yanafanyika kwa siku za hivi karibuni labda yana yes, yana wafavor Simba.
Yanawafavor Simba.
Kwa hiyo yani
Hawana imani na bodi ya ligi na TFF.
ya na ndio maana hata kwenye barua yao walidemand vitu vitatu. Walisema kwanza wana ombi lao la point 3, lakini hawachezi tena mechi, lakini pia wanaitaka bodi ya ligi ijiuzulu kwa maana wameshindwa kusimamia kanuni zao na hawana imani nao. Sasa kama tayari timu haina imani na bodi ya ligi na bodi ndo mwendeshaji wa ligi, how comes ucheze kwenye ligi ambayo hauna imani na viongozi wake? Kwa hiyo Yanga kuendelea kusimamia msimamo wao, mimi nadhani ni kutokuonyesha unyonge, yani kwamba hawa kama yani Simba aonekane anapaa kuliko sisi, ya kuinfluence vitu kama hivyo, wakati sisi wote ni wakubwa.